Huyo alikuwa ni wa kumwacha. Kama alikuwa anachat na mwanaume mwenzie, wanakaa kama vile wanapendana nini?
Yes. Sana.
Wanaonekana wana mapenzi.
Mm.
Mpenzi wako ambaye ushakuwa naye kwenye mahusiano, ambaye akakupaga hela nyingi ukasema wow, baby kanipa hela. Alikupaga shilingi ngapi?
Milioni 3.
Mm? Milioni 3. Huyo kijana wa watu yuko wapi sasa hivi? Au kajinyonga?
Hajajinyonga bana.
Yuko wapi?
Sijui, si tumeachana muda mrefu.
Yaani alikupa milioni 3 na bado mkaachana? Amekupa milioni 3 na bado mkaachana?
Sasa ndio maana sitaki mwanamume mwenye hela, nataka mwanamume ambaye hana hela.
Ah, huyu jamaa alikuwa ana hela.
Mm.
Alipiga matukioni.
Sana.
Tukio gani kubwa na ulikumbuka ambaye alikupiga kwa sababu mbwa huyu?
Alinisaliti.
Hmm?
Alinisaliti.
Alikusaliti sasa, kusalitiwa si kawaida tu. Alikusalitije?
Bwana, siri.
Ah, sema kidogo, sema kidogo. Share.
Sitaki.
Au ulimkuta na mtu, ulimfumania?
Ndiyo.
Wolo.
Anachati na
Sasa ndo kumwacha mwanaume kisa anachat na mtu?
guy.
Ah?
Bwana wewe.
Ah! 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 Hii interview Dudu Baya siisikie. Alikuwa anachat na mwanaume mwenzie. Ah, huyo kweli wa kumwacha huyo.
Basi natosha.
Huyo kweli kweli huyo alikuwa ni wa kumwacha. Kama alikuwa anachat na mwanaume mwenzie, wanakaa kama vile wanapendana nini?
Yes. Sana.
Wanaonekana wana mapenzi.
Mm.
Oba. Pole shoga yangu, umepitia mengi. Hajawahi kukuletea majaribu yote.
Sana. Hapana.
Alikuwa anakuheshimu, lakini kwenye nani alikuwa anaenda vizuri.
Sana.
Alikuwa anaenda vizuri.
Yaani huwezi kumtofautisha.
Huwezi kuzania.
Mm.
Kumbe
Sorry.
hey.